الله وبركاته. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين نبينا محمد خاتم الأنبياء والمرسلين، وعلى آله الطيبين الطاهرين، وعلى صحابته الأكرمين، ومن دعا بدعوتهم إلى يوم الدين. أما بعد، يقول الحق تبارك وتعالى: اعلموا أنما الحياة الدنيا لعب ولهو وزينة وتفاخر وتكاثر بينكم في الأموال والأولاد، كمثل غيث أعجب الكفار نباته ثم يهيج فتراه مصفرا ثم يكون حطاما، وفي الآخرة عذاب شديد ومغفرة من الله ورضوان، وما الحياة الدنيا إلا متاع الغرور. وقال نبينا عليه الصلاة والسلام: الدنيا دار لمن لا دار له، ومال لمن لا مال له، أو كما قال صلى الله عليه وسلم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. اللهم اهدنا واهد بنا واجعلنا سببا لمن اهتدى. إخوة الكرام، إخوة الأعزاء، baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala, kikao cha leo ni vyema tukumbushane juu ya qimatul umr, juu ya thamani ya umri. Kwa nini tuzungumze suala hili, ikhwatul kiram? Leo kuna wengi watakao sherehekea, kufurahi na kujivinjari na mambo mengi, kwa sababu wanafurahi kwamba wao wanavuka mwaka mwingine, mwaka mpya. Wengi watafurahi juu ya hilo na watachukua muda wao mwingi, pengine wengine kukesha hasa kwa ile furaha kwamba amevuka mwaka mpya, mwaka mwingine. Hili ni suala ambalo lasikitisha sana ndugu zangu Waislamu, ni msiba mkubwa na huzuni sana kwa yule anayejua thamani ya umri. Mmoja katika wanazuoni anasema, law wazana al-insanu mutaa hayatihi wa mabahijiha, lau mwanadamu angelipima, lau anna al-insana wazana, lau wazana al-insana, angeweza kuangalia kupima zile starehe zake na mambo ya furaha anayoyapata katika maisha yake, wa baina umrihi wa hayatihi, kisha alinganisha umri wake na uhai wake, lakana al-umru aghla wa anfas minha jamia, angelikuta umri ni ghali sana na ni thamani kweli kweli kuliko raha zote, kuliko vitu vya thamani na mambo yote aliyonayo. Lau mwanadamu angekaa akapima umri wake na zile starehe zake katika dunia, angekuta kwamba umri aghla wa anfas, ni ghali sana na Thamani ajabu, kwa sababu anasema mustahilun istirdadu ma tasarrama min al-umr, ni vigumu sana kurudisha umri uliopita. Walau anfaqa almaru fi dhalika au fi sabili dhalik jamiu almuqtanayat, lau hata mwanadamu angekuwa amemiliki dunia yote ni yake, utajiri wa dunia mzima ni wake, hawezi kurudisha siku moja katika umri wake. Ni jambo ambalo haliwezekani. Yani umri in daa lam yataallaq biaudatihi amalu, umri ukipita hamna matarajio tena ya kurudi. Kwa hivyo umri ni kitu thamani sana, ndugu zangu Waislamu. Ndio Sayyidina Rasulullah sallallahu alaihi wasallam alikuwa anamuhusia sahaba Abi Dharr akimwambia, ya Aba Dharr, kun ala umrika ashahha minka min dirhamika wa dinarika. Mtume anamwambia, ewe Abi Dharr, ya Aba Dharr, kun ala umrika ashahha minka min dirhamika wa dinarika, kuwa mgumu na umri wako sana, kuwa mgumu sana na umri wako kuliko hata kuwa mgumu na pesa zako, dinari na dirham. Vile mwanadamu huwa mgumu na shilingi yake, Mtume anamwambia Abi Dharr, yatakana uwe ashaha ala umrika minhuma, uwe bakhili, uwe mgumu sana na umri kuliko chochote kile. Kama tunavyoeleza kwamba hakuna kinacholinganishwa na umri, ndugu yangu Muislamu. Mwanadamu leo kitu ambacho anakipuuza katika uhai wake ni umri wake, anauchezea ule umri, anautumia kwa mambo yasiyo na maana, lakini saata al-ihtidar, saata al-firaq, wakati umefika sasa itolewe roho yake, umefika muda yeye kuondoka nyumba hii ya dunia. Ndio hapa mwanadamu yatadhakkar wa anna lahu dhikra, anakumbuka, fahamu zinamjia kwamba umri ulikuwa muhimu sana kwake, hivi umekwisha, na mpaka kukosa haya, qala rabbi irji'un, au aseme laula akhartani ila ajalin qarib. Anaomba kwa Mwenyezi Mungu lau angepewa nafasi tena, angeongezewa muda, Mwenyezi Mungu angemwachia autumie ule umri, na bado majuto yake hayatakomea hapo, atajuta zaidi siku akitoka kaburini, amepewa kitabu chake, anaona kila alichofanya kimeandikwa, hisabu yote imedhibitiwa vizuri. Yaqulu ya laitani qaddamtu lihayati, anajuta, asema lau ningeutanguliza mazuri kwa uhai wangu, ningeutumia vyema uhai wangu. Kwa hivyo ndugu zangu Waislamu, ni ajabu sana watu wazima na akili zao, watu wenye busara zao, kwamba leo wanaweza toka kwenye majumba, waache majumba yao, watoke na familia zao na vinywaji vyao, waende kwenye fuo za bahari pengine, au kwenye mahoteli makubwa makubwa, sehemu za kujivinjari, iwe ati wanasherehekea mwaka mpya. Ni jambo la sikitisha sana. Kwanza tukimuuliza Muislamu, wewe ni mwaka gani unasherehekea? Kwa sababu pengine ikiwa mtu hajui ile asili, lakini hakuna sababu ya wewe kusherehekea mwaka huu. Ulama wanasema mwaka huu, ile siku ambayo unaisherehekea asili yake zamani Wagiriki wale Yunaniyin, yuqaddimuna alhadaya lilaliha, ni siku yao kubwa kuwapelekea zawadi miungu yao. Sasa wewe waingia mambo yasiyokuhusu wala si yako na hujui yalivyoanzia, na Muislamu hafai kuwa mpumbavu hivyo. Allah subhanahu wa ta'ala sisi alituchagulia dini. Dini ya Uislamu hatukuichagua sisi. Inna Allah astafa lakum ad-din, kama alivyosema Yaqub alayhi salam, anaambia wanawe, ya baniya inna Allah astafa lakum ad-din, Mwenyezi Mungu amewachagulia hii dini. Yeye Allah ndiye amewachagulia dini hii. Kwa hiyo alichokuchagulia wewe Mola wako, vipi usikifurahikie, usione raha na kujithamini? Wewe uliza Uislamu unakwambia nini? Uislamu vile unavyokufunza unakwenda hivyo. Katika Surat Al-An'am aya 153 Allah anasema, wa anna hadha sirati mustaqiman fattabi'uhu. Wa anna hadha sirati, hii ndiyo njia yangu, hiyo ndio barabara mimi nimewaonyesha, huo ndio mfumo wa maisha yenu. Fattabi'uhu, fuateni njia hiyo. Wala tattabi'u subul, muachane na vijinjia vingine. Fatafarraqa bikum an sabili, hilo litawasababisha nyinyi mutoke kwenye barabara anayoitaka Allah subhanahu wa ta'ala. Na Imam Al-Qurtubi asema as-subulu ta'ummu al-yahudiyyata wan-nasraniyya wal-majusiyya wa sa'ir ahli al-milal. Makusudio ya Allah anasema wala tattabi'u subula, msifuate vijinjia vingine. Vijinjia hivi Imam Al-Qurtubi anasema inakusanya Uyahudi, Unasara.